Pia.
Kofia ni mojawapo ya mavazi maalum yenye kuthaminiwa sana katika dini ya Waislamu. Kwao sio vazi tu, Frida, la maridadi, bali ni ishara ya heshima na utukufu kwa yeyote anayelivaa. Katika makala ya wiki hii ya Ulimbwende, nani anatuandalia?
Mwanahabari wetu Fatma Bugu kutoka Pwani anaangazia kofia hizo. Fatma, tupashe.
Walakal hamd.
Siku za Ijumaa miongoni mwa siku zingine za Kiislamu utawapata waumini wengi katika vazi la kanzu na kadhalika. Kwa wengi kitu kisichokosekana ni kofia.
Mimi naweza kuambia ni kama ambao utakuwa umetimiza katika lile vazi. For example, let's say umevaa nguo, najua at least pia umevaa kofia nzuri ambayo ya kumechisha kabisa na hiyo nguo yako ambayo umevaa. Mtu anaweza vaa hata shati na suruali akaamua akavaa kofia yake ya Lamu, pia inapendeza. Tuna kofia za kutoka Lamu, kuna kofia za kutoka Oman. Oman pia wako na different types ya kofia. Kuna zile za kushonwa na mkono na zile za kushonwa na mashini. Kama hizi hapa zimeshonwa na mashini ambazo za kutoka Oman. Kisha kuna kama hizi hapa ambazo ni kofia kutoka Lamu ambazo zinashonwa na mkono.
Nakshi za kofia hizo hutegemea ujuzi na ubunifu wa mshonaji. Uzi unaotumika pia ni mahususi na wa rangi tofauti tofauti.
Hizi za Omani za kushona na mashini, hizi mimi nauza 2700 mpaka 2500. Lakini ukiangalia katika hizi kofia za Lamu, hizi inategemea kulingana na ushonaji wa hizi kofia. Mshonaji ikiwa amekuwa makini zaidi, kofia inaweza kwenda mpaka 35,000. Hizi kofia ni zinaanzia kama kwa 10,000 kwenda juu.
Baadhi hupenda kuvaa kanzu inayofanana na kofia ili kupendeza zaidi.
Huwezi kuvaa kanzu ya Kiimarati ukavaa kofia ya Kiomani, huwa haipendezi. Darizi kama yake ya gold unaweza kuvalia na kofia ya Oman ambayo ina muundo wa kala gold.
Na ili kuidumisha unafaa kuzingatia ufuaji wake maalum.
Unachukua kama maji na sabuni, unajaribu sana kuiroweka mwanzo the whole night, usiku mzima. Sasa ule uchafu unakuwa tayari umetoka. Katika kufua unapapasa tu hivi. Yeah. Alafu unaisunza hii, unahakikisha ile sabuni yote imetoka, haianikwi kwa jua. Unaweka kama kwenye sahani, unaiweka hivi. Sasa ukiifanya namna hiyo, mashallah itakaa kofia hata labda zaidi ya miaka 20.
Kofia hizi humpa mtu hadhi ya juu hasa miongoni mwa wakazi wa Lamu ambako kofia hizi hushonwa.
Ukienda kama kwenye maharusi ama mahali kokote, maybe labda kama umealikwa, mtu anaweza kuambia shakhsia yako ama thamani yako kupitia zile kofia. Haya maua yote yako na different majina na mtu anaangalia kulingana na hizi vitu zinavyoshoneka.
Fatma Bugu, NTV, makala ya Ulimbwende.